Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na leo ningependa niwashauri jambo moja. Hatutafanya specific topic, lakini napenda nitoe ushauri kwa wale watu ambao wanateseka na magonjwa mbalimbali. Now, topic yangu ya leo itakuwa inahusiana na baadhi ya magonjwa ambayo tumeona watu wengi sana wakiteseka, hata kama sitayataja hapa, lakini kwa mfano kuna watu ambao wanasumbuka na kisukari, wanasumbuka na kansa, wanasumbuka na matatizo ya mifupa, wanasumbuka na matatizo kadha wa kadha. Sawa, wanasumbuka labda na mishipa imeziba na kadhalika. Nao hawa watu wanaweza kujisaidia kwa njia nyepesi kabisa wakiwa nyumbani. Hakuna natural remedy, yani like naweza nikasema a magic cure kwa ajili ya kutibu matatizo yako chap chap. Hakuna. Hata ukija kwetu sisi ni lazima upitie zile hatua ambazo tunakuelekeza, uweze kusafisha mwili kwa kutumia vyakula, uweze kutumia mimea kwa ajili ya kuweza kuanza kuboresha na kuimarisha afya yako. Now, kwa watu ambao wanasumbuliwa na kisukari, tumefanya video mbalimbali ambazo zinaelezea ni kwa namna gani wanaweza kujisaidia kupitia ulaji wa matunda. Tunafahamu kwamba mtu ambaye anakuwa na kisukari, hii diabetes type 2 au diabetes mellitus, shida yake kubwa ni kwamba kongosho inazalisha insulin kwa uchache, lakini pia ile inayozalishwa inakuwa iko insensitive, haina ubora wa kuweza kusukuma sukari aina ya glucose iweze kuingia ndani ya seli. Kwa hiyo tunamshauri mtu huyo aanze kutumia matunda kwa wingi, zaidi ya 80% ya mlo wake iweze kuwa matunda, sawa, na 20% iweze kuwa mboga mboga. Hivi vyakula vingine aweze kuviacha kabisa. Yes, in the process ata lose weight, lakini sukari ambayo atakuwa anaipata kwa ajili ya kutengeneza nishati ndani ya mwili ambayo inatokana na matunda inaitwa fructose. Na tunafahamu fructose huwa inaingia moja kwa moja kupitia kwenye seli za ini, kuingia moja kwa moja kwenye seli tofauti tofauti ndani ya mwili kwa ajili ya kutengeneza nishati kupitia energy factors ambazo zinaitwa ATP, adenosine triphosphate, adenosine monophosphate na adenosine diphosphate. Sawa, ziko tatu. Now, lakini hii sukari ya fructose inaingia kupitia process ya kitaalamu inaitwa diffusion process. Haihitaji active transport kama vile tunavyoona excuse me, sukari ya glucose. Now, sukari ya glucose huwa inahitaji active transport plus inahitaji madini ya chromium, inahitaji madini ya zinc kwa ajili ya kuweza, na inahitaji pia hormone iitwayo insulin ambayo inazalishwa kwenye kongosho, kwenye kitu kinaitwa islet of Langerhans, straight ahead kutoka kwenye seli za beta kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya seli na kutengeneza nishati ndani ya mwili. Kwa hiyo unapokuwa na kisukari ni bora ukahamisha focus, sawa? Mwili unahitaji simple sugar, sawa, sukari nyepesi kwa ajili ya kutengeneza nishati. Kwa hiyo kama hiyo glucose inakukataa ni kwa sababu insulin haina uwezo wa kusukuma hiyo sukari ya glucose iweze kuingia ndani ya seli. Ni bora kabisa ukaanza kutumia matunda yenye source ya sukari ambayo inaitwa fructose, ambayo inaingia moja kwa moja kupitia kwenye njia ya ini kupitia kitu kinaitwa diffusion process. Now nitoe angalizo, watu wengi wanaweza kusema fructose inaua ini, lakini kuna a very slight, kuna a very big difference kati ya sukari ya matunda ambayo ni fructose ambayo ni ya asili na kitu ambacho kinaitwa higher fructose concentrated syrup au kwa kifupi kinaitwa HFCS. Now hii higher fructose concentrated syrup ni kitu ambacho ni inorganic, kinatengenezwa viwandani kutoka kwenye vinywaji ambavyo vimesindikwa na ile haifanani kama sukari ya kwenye matunda. Kwa hiyo usiwe shocked wewe tumia sukari ambayo ipo kwenye matunda na wala utamu wake usikuchanganye kwamba unaongeza sukari, kwa sababu that's just chemistry. Mungu ndivyo jinsi ambavyo aliumba, ni sawa sawa na maji. Tone moja likikudondokea unaona panaloa pakubwa, lakini ukiangalia kitu ambacho kimetengeneza maji ni hydrogen atom na oxygen. Kwa hiyo ni vitu viwili tu ambavyo ni atom phase, lakini tone moja likikudondokea panaloa pakubwa. Kwa hiyo it's just chemistry. Kwa hiyo usichanganyikiwe sana na utamu wa matunda ukafikiri kwamba ndicho kitu ambacho kinaongeza sukari ndani ya mwili. Ukitaka kuamini hivyo, kwa wewe ambaye una matatizo ya kisukari, tumia kipande cha mkate. Baada ya masaa mawili pima sukari yako, utaona glycemic index imeongezeka na kupanda kwa wingi. Lakini unapokula nanasi, ukikaa baada ya masaa mawili ukicheki sukari, unakuta bado ipo kwenye normal range na wala haijapanda kwa, yani haipandi hata kidogo, inabakia kwenye normal range za kawaida. Kwa hiyo tunakushauri kuanzia leo, mtu wa kisukari uanze kutumia matunda ili uanze kurekebisha afya yako. Now for those cancer patients, tunafahamu watu ambao wanateseka na saratani zozote. Sawa, saratani sisi watu wataalamu sisi watu wa tiba asili tunaelewa kwamba it's an acidic condition au ni kitu ambacho kimesababisha na kuwepo kwa tindikali nyingi ndani ya mwili. Ndipo maana tunaposema kansa au saratani ni kwa maana ya kwamba seli zimeharibika. Na seli kwa ndani huwa zina kitu kinaitwa TP53.
Kwa hiyo zile tindikali zinapoharibu ile TP53 ndani ya seli husababisha zile seli kukosa mjumuiko na kuanza kutengeneza uvimbe mbalimbali ambazo tunaziita ni malignant tumors na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu kupata kansa inasababishwa na kuwepo kwa tindikali nyingi mwilini, kwa hiyo ni bora kabisa hata mlo wako, chakula ambacho unakiingiza mwilini kisiwe ambacho kinazalisha tindikali. Na ulaji wa nyama unaendelea kuzalisha tindikali nyingi, tumeshazisema nyingi kupitia video zilizopita kwamba ukila nyama sawa, hata kama ni biopolymer. Biopolymer ni kwamba nyuzi moja ya nyama ile ukiikata inatengeneza sumu karibia za aina 9, na zote hizi ni tindikali. Glucogenic acid, ketogenic acid, phosphoric acid, ammonia, purines, sulfuric acid, phosphoric inatengeneza carbon dioxide na kadhalika. Kwa hiyo ni bora ukaachana kula vitu ambavyo vinatengeneza tindikali, nyama, maziwa, kutumia vyakula vya wanga vinatengeneza glycoprotein acid na kadhalika. Na ubesa na zaidi ya 90% au 100% uweze kutumia matunda, uanze kurectify, sawa, kupingana na ile hali ambayo imesababisha seli zako zianze kufa. Lakini kama unataka maelezo zaidi, basi unaweza ukatutembelea, tutaacha namba zetu za simu mwishoni ili uweze kutufuatilia zaidi na tuweze kukupa ushauri zaidi ni kwa namna gani unaweza kujisaidia hata kama umepata saratani ya sehemu yoyote ndani ya mwili kupitia ulaji wa vyakula na matumizi ya mitishamba ambayo ni mimea. Na baada ya hapo tuangalie pia watu wenye matatizo ya mifupa. Watu wenye matatizo ya mifupa wanajaribu sana kusolve matatizo yao kwa kutumia supplements, lakini let me tell you this, unapoingiza anything inorganic au unapoingiza supplement ambayo haijawa balanced, sawa, in terms of minerals, kwenye yale madini, basi matatizo yako ya mifupa haiwezi kuondoka. Kama umepata osteoporosis ambayo inasababishwa na upungufu wa madini ya calcium, ukitumia supplement ukiona uponi, unatumia maziwa ukiona uponi, bado matatizo yanaendelea kusumbua, basi lazima uaddress kitu ambacho kinasababisha. Address the cause, usiangalie zile dalili. Sawa, sasa ku address the cause hapa kwenye mifupa ni lazima uangalie tezi ambayo inahusika na kusaidia calcium iweze kutumika ndani ya mwili. Na tunafahamu unapoingiza chakula yenye source ya calcium, labda let's say umekula dagaa. Sawa, zinasemekana kwamba zina calcium nyingi au wenye yani viumbe ambao wako baharini. Kwa hiyo utakuta unapata unapoingiza calcium kabla haijatumika kama calcium, lazima kile chakula kimeng'enywe. Baada ya kumeng'enywa kinafyonzwa. Baada ya kufyonzwa kuna hatua sasa ambayo inaitwa utilization, kutumia yale madini ambayo umeingiza ambayo ni ya calcium. Sasa kwa bahati mbaya, kama hii tezi ya parathyroid ambayo ipo kwenye koo haifanyi kazi vizuri, hata uingize calcium debe 6, you'll never fix matatizo ya mifupa. Kwa hiyo ni bora kabisa ukatumia, tuna formula maalum ambazo inaitwa parathyroid formula ambazo zinaweza kusaidia kurekebisha hizi tezi, sawa, za parathyroid ziweze kufanya kazi kwa ajili ya kuanza kusaidia kusukuma hii calcium ambayo imeingia kwenye damu iweze kwenda maeneo husika na kuanza kutumika. Lakini pia source ambayo unaipatia calcium ni lazima nikwambie, lazima iwe balance na vitu vitatu. Yaani ile source, let's say unakula mboga mboga, kwenye mboga mboga unapata calcium, magnesium na flavonoids, vitu au viambata vitatu au madini aina tatu ambayo yanatakiwa yaende kwa pamoja ili yaweze kusaidia ile calcium iweze kutumika, iweze kuwa utilized. Lakini pia watu wenye matatizo ya mifupa, angalia sana vitamin D. Vitamin D kama uipate asubuhi, wewe asubuhi unatoka usiku kwenda kwenye mihangaiko, unarudi usiku, ni lazima upate plant supplement ya vitamin D. Na kiwango cha vitamin D ambacho binadamu anatakiwa apate ni kuanzia international units 2500. Na supplements nyingi ambazo zinatumika zina lower levels ya hicho kiwango. Kwa hiyo tunakushauri utafute mmea wa alfalfa, sisi tunao katika kituo chetu ambao ni organic kabisa, tumeupanda kutoka katika mashamba yetu, tumeuandaa vizuri in powder form, ambao unaweza ukawa unatumia kama supplementation kwa ajili ya kuongeza kiwango cha vitamin D ndani ya mwili. Now with that being said, ngoja pia tuangalie ni kitu gani huwa kinatokea pindi ambapo unakuwa unaumwa. Pindi ambapo unaumwa ugonjwa wowote, haijalishi ni ugonjwa sugu au ni subacute au ni acute condition. Now tuangalie hapo ili tuweze kujua pia tunajisaidia.
Now here comes the kicker. Tuangalie kwa watu ambao wanaumwa ugonjwa wowote. Tuachane na hao ambao, yani kiujumla, mtu ambaye anaumwa chronic problems anakuwa na matatizo ambayo ni subacute au anakuwa na acute diseases au matatizo ambayo, samahani nimetumia neno diseases, yani anakuwa na matatizo tu ya kiafya yoyote yale, anaumwa kichwa, anaumwa mguu, anaumwa chochote kile na amestahiki kwenda kwenye matibabu. Na ni kitu gani huwa kinatokea? Tunafahamu if you're experiencing, kama unajihisi una maumivu yoyote ndani ya mwili, sehemu yoyote ile, kwenye kichwa, kwenye mguu, kwenye mgongo, kwenye magoti, sawa, sehemu yoyote ile ndani ya mwili, tambua kwamba hizo ni tindikali.
Sawa, zinaenda kualter na kuleta pain maeneo yale. Sasa zile nerve receptors ambazo zinahusika na, I mean pain receptors ambazo zina viambata ambavyo vinahusika na kubeba taarifa ya maumivu kupeleka moja kwa moja kwenye ubongo na kukwambia kwamba sehemu fulani kuna a bearing point. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinaumiza kwa ndani ambazo ni tindikali. Tunafahamu tindikali huwa zinaunguza. Sasa kwa watu ambao wanaumwa wanakuwa pia wako kwenye hali mahututi, wamelazwa, wako nyumbani lakini bado wanaugua matatizo mbalimbali. You have to make sure that kama ni tindikali basi ni lazima uende ukatumie kitu ambacho ni mbadala ya tindikali. Yaani kwa maana ya kwamba tumia matunda ambayo ni alkaline. Matunda yote ni alkaline, hata kama unatumia juisi ya chungwa, unatumia juisi ya limao, vyote hivi hubadilika na kuwa alkaline ndani ya mwili, kwa sababu hata kama ni tindikali kwa nje, kupitia process inaitwa biological transmutation ambayo inafanyika kwenye ini, lakini pia kupitia mechanism ya mwili yenyewe inaitwa potential renal acid load, kubadilisha, sawa, utaratibu wake wa yale matunda na baadaye baada ya mmeng'enyo kubadilika na kuleta alkaline reaction ndani ya mwili na kuondoa ile hali ya utindikali mwanzoni kabla ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo usiwaze kabisa, tumia matunda yako kwa wingi zaidi ya 80% ili uanze kubadilisha zile tindikali na kuanza kuzineutralize. Utaanza kuona matatizo yako yanaanza kupungua. Kama ni maumivu ulikuwa unayapata, utaanza kupona vizuri na mambo yako yataanza kwenda vizuri, afya yako itaanza kuimarika kuliko ukaendelea kula vyakula. Ndio tatizo, unapoumwa unakuwa kwenye tindikali, mwili umeathirika na tindikali nyingi, ndio maana unapata maumivu, unachoka, seli zinashindwa kufanya kazi yake, zinakuwa kwenye hypofunction na kadhalika. Lakini bado utakuta watu wengine wanaangukia kwenye kula vyakula ambavyo vinazalisha tindikali zaidi. Utakuta mtu anakula chipsi, anataka akiumwa apewe soda na kadhalika. Lakini ni bora zaidi ukawa unatumia matunda mengi, hata kama ni juisi basi ambavyo vinywaji ambavyo unataka viwe vimetengenezwa na matunda ya asili, kwa maana ya kwamba tengeneze juisi za machungwa au juisi za zabibu na kadhalika, kwa ajili ya kuweza kusaidia kuleta hydration na electrolytes, vitu ambavyo viambata ambavyo vitakusaidia uweze kuimarisha afya yako na uondokane na hilo tatizo ambalo linakusumbua kwa wakati huo. Lakini pia tuangalie, unapokuwa unaumwa kuna hali huwa inawatokea wagonjwa wengi. Na ujiulize kwa nini pindi ambapo unakuwa umeumwa, kwa nini unakosa appetite ya kula? Na sio kwa binadamu peke yake, mnyama yoyote yule, kama wewe pia ni mfugaji, na hisi utakuwa ume experience kwa wanyama wako, mbwa akiumwa, kuku akiumwa, paka akiumwa, chochote kile ambacho kinafugwa au ni mnyama, kinapokuwa na shida, sawa, mwili wako unapokuwa haupo kwenye homeostasis, yani balance, afya bora, utakuta anashindwa kula chakula. Now that inatuambia nini? Now upande wa tiba asili tunaelewa body language, yani tuna taarifa fulani mwili unajaribu kukwambia ufanye ili mwili wako uweze kutunza nishati inayotakiwa na kuweza kuanza kujirepair, yani kwa maana ya kwamba kuanza kushughulika na yale maeneo yenye udhaifu. Na pale maana yake ni kwamba mwili wako unakwambia uweze kufunga. Sawa, unaweza hata kama unaumwa unaweza ukafunga kwa masaa 12, hata kama ni kwa masaa 9 bila chakula chochote. Au unaweza ukafanya vitu vinaitwa water fast, ukafunga kutumia maji ambayo ni distilled water. Kama sio hivyo, unaweza ukatengeneza juisi nyepesi. Kwa mfano, unaweza ukawa umefunga na ukawa unatumia juisi ya zabibu, itakusaidia sana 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 katika kuondoa na kukusaidia uweze kupona kwa haraka, uweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo unapofunga pia tunafahamu kuna faida unazipata. Kipindi ambapo unakuwa umefunga, unasababisha pia uroto wako ambao upo ndani ya mifupa ambao unaita bone marrow kusaidia kuanza kutengeneza damu mpya, sawa, new red blood cells. Sawa, chembe chembe nyekundu za damu zinatengenezwa kwa wingi, kitendo ambacho cha kitaalamu tunakiita hormesis, sawa, kusaidia bone marrows kupata nafasi bora, sawa, za kuweza kutengeneza damu mpya au hizi chembe chembe nyekundu za damu mpya kwa wingi. Lakini pia tumeona pia unapata kitu ambacho kinaitwa autophagy. Tumeona watu ambao wanakuwa na uvimbe, una uvimbe wote ndani ni wa maji wa chochote. Mwili una tabia ya kuanza, unapokuwa umefungwa unaanza kumeng'enya yale maeneo ni madhaifu, au kuanza kumeng'enya seli ambazo zina udhaifu. Sawa, kitu ambacho cha kitaalamu tunakiita apoptosis, tunaita cell death, au kwa lugha nyingine tunaita autolysis au self digestion, kwa maana ya kwamba mwili unaanza kuondoa zile seli ambazo zinakuwa na udhaifu kwanza kipindi ambacho unakuwa umefunga. Then baada ya hapo tunafahamu chochote ambacho kimemeng'enywa, especially kama ni kina DNA structure, kina tabia kuproduce amino acid kama byproduct. Na mwili pia baada ya kumeng'enya zile sehemu ambazo ni dhaifu, ina tabia ya kuproduce kitu kinaitwa hizo amino acid ambazo zinasaidia kuinduce process nyingine ya kitaalamu inaitwa autophagy. Kwa ile amino acid ambayo inakuwa imetengenezwa ndani kusaidia mwili kuanza kujirestructure upya na kutengeneza seli nyingine ambazo zina afya bora. Kwa hiyo kama ulikuwa na matatizo yote ya kiafya, ulikuwa unajisikia mdhaifu na kadhalika, unapofunga na ukitumia hivi viambata ambavyo tunakwambia muda wa kufungua ukatumia matunda, au kipindi ambacho umefunga ukatumia juisi ambazo nimekueleza, juisi ya limao, juisi ya zabibu ni bora zaidi na vitu vingine, itakusaidia sana kuanza kuimarisha afya yako. Kwa hiyo ni bora zaidi ukaanza kufuatilia vitu ambavyo nimekwambia ili uanze kuondoka hapo kwenye kitanda pindi ambapo unakuwa umejilaza. Lakini pia unapata faida nyingine pindi ambapo unakuwa umefunga. Kwenye ubongo kuna seli za kwenye ubongo tunaziita neurons. Sasa kuna kitu ambacho unakizalisha upya ambacho husaidia kupambana na abnormal proteins zozote ambazo zinakuwa zimeganda katikati ya synapses. Tunafahamu hizi neural pathways ambazo zipo kwenye ubongo hazijashikana. Kuna sehemu inaitwa synapse. Sawa, kuna nafasi. Sasa zile proteins zina tabia ya kuja kujitengeneza hapa, kutengeneza kama kichaka na kusababisha taarifa ambayo inaletwa kwenye ubongo kabla haijaenda kutafsiriwa kwenye midbrain. Sawa, kwenye viungo kama amygdala, fornix na kadhalika, au nani kwenye cerebral cortex kuleta awareness, kusababisha ile taarifa kuwa block. Ndio maana watu wengi wana lose memory au hata akisoma kitu hakikai kwa sababu ya zile abnormal protein. Lakini unapokuwa umefunga unatengeneza kitu kinaitwa brain derived neurotrophic factor ambacho kinasaidia kuimarisha hizi seli za ubongo ambazo ni neurons, lakini pia inasaidia kuimarisha mfumo mzima wa neva ambao ni central nervous system ambao unahusisha ubongo na uti wa mgongo. Kwa hiyo ni bora kabisa kipindi ambapo unakuwa umeumwa, tumia matunda mengi, sawa, kama nilivyoelekeza hapo mwanzo, lakini pia hakikisha unapata siku kadhaa za kuweza kufunga, au kipindi ambapo hujisikii kula chochote, mwili unakataa, elewa kwamba mwili wako unakwambia uingie kwenye fasting procedure, sawa, uweze kufunga ili uweze kuanza kuimarisha afya yako. Na kwa maelezo zaidi, kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya na unataka pia kutumia mitishamba kwa ajili ya kuweza kuimarisha, tambua kwamba mitishamba kuugua magonjwa, ila Mungu aliumba mitishamba iweze kutumika kuimarisha baadhi ya viungo ambavyo vina udhaifu ndani ya mwili, na hakuna dalili ambayo unaipata ambayo wewe ndugu mtazamaji unaita ugonjwa bila kuwa na sababu ndani. Kwa hiyo kuna kiungo ndani fulani kimefeli au kina udhaifu fulani, ndiyo maana unashindwa kuwa na afya bora. Kwa hiyo ukirekebisha kile kiungo kikakaa vizuri, basi ni nafasi chanya kwako ya wewe kuanza kurekebisha na kuondoa dalili ambazo zinakusumbua, kama ni kansa, kisukari, una matatizo ya mifupa kama nilivyoelezea, deal na parathyroid, deal na vitu vingine, tezi za adrenaline zinahusika pia na kuzalisha homoni zinaitwa aldosterone kwa ajili ya kusaidia madini yote yanayoingizwa ndani ya mwili yaweze kutumika na kadhalika. Kwa maelezo zaidi kwa changamoto yote ya kiafya, anza kwanza kwa kubadilisha mlo wako na kuanza kula matunda. As I said, 80% of your diet has to be fruits. Sawa, hiyo ni matunda na hiyo 20% iwe mboga mboga kwa ajili ya kuweza kuweka nishati ndani ya mwili. Kwa wale ambao wako kwenye chronic state, matatizo chronic, wanaweza kwenda kwenye kitu kinaitwa breakfast, wakatumia grapes tu kwa muda wa siku kadhaa na kujipumzisha na kula matunda mengine mpaka pale utakapoanza kupata afya bora na kutumia mitishamba ambayo sisi tunao katika kituo chetu ni mitishamba ya Tanzania, mitishamba pendwa, inaweza kusaidia kuimarisha na kuboresha afya yako. Kwa karibu au tupigie simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.